Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora waje kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuzungumza na walimwengu kusema kwamba hata iweje mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba mama yake na mama mzazi wa Zuchu, kwa maana ya kwamba mkwe wake na Diamond Platnumz, hata iweje hataweza kuzungumza chochote kile juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu bana. Kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa nini bwana mkubwa Diamond Platnumz ameamua kuzungumza kitu cha namna hii? Nini ambacho anakifanya baina ya wazazi wake hawa, kwa maana kwamba mama mzazi wa Zuchu na mama yake mzazi Mama Dangote, na kusema ya kwamba hata iweje hawataweza kuzungumza chochote kile juu ya mahusiano yake yeye na Zuchu bana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana. Kwa nini Diamond ameamua kuzungumza kauli kama hii? Kumbuka kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ni mmoja wa watu ambao wamekuwa ni watu wakizungumza kusema kwamba hawafahamu mahusiano ya Diamond Platnumz bana na Zuchu. Kitu ambacho wanafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz bana ni mtu na bosi wake, na haiwezekani hata siku moja bosi kutoka na mfanyakazi wake. Endapo kama bosi atafanya hivyo, basi huenda akawa amejidhalilisha tu yeye mwenyewe. Lakini vivyo hata mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, naye pia kupitia kwa moja interview ambayo amekuwa akihojiwa na baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, amezungumza kusema kwamba pia afahamu mahusiano ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba yeye alimpeleka Zuchu pale Wasafi kwenda kupambania ndoto zake, kwa maana kwamba Diamond Platnumz bana ni bosi, lakini Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz, kitu ambacho anaelewa. Lakini swala zima la mahusiano yeye haelewi, labda waende kuwauliza wao wenyewe. Ni kauli ambayo alizungumza pia mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar pamoja na nchini kwetu Tanzania, baada ya kuhojiwa na mmoja wa waandishi wa habari hapa nchini kwetu Tanzania. Kitu ambacho alijibu ni iko kwamba waende kuwauliza Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wao wenyewe ndio wanafahamu mahusiano yao, lakini wao wazazi wamekuwa ni watu ambao hawafahamu bana. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza sana kwa nini wazazi hao wamekuwa ni watu ambao wakukanusha sana hichi kitu juu ya wilaya, kwa sababu kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea, lakini vile vile kumekuwa na trending bana, kila siku zinaenea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana kwamba hawazisikii, lakini jibu litakuja kwamba wanazisikia, ila kuna kitu ambacho huenda ikawa labda waliambiwa bwana na Diamond Platnumz. Haya ni maswali ambayo walikuwa wanajiuliza baadhi ya mashabiki na kusema kwamba huenda kwa kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza kiki ili kuendelea kukuza industry ya muziki wake, huenda ikawa labda ni sahihi bwana. Lakini jibu kamili amelitoa bwana mkubwa Diamond Platnumz siku ya leo baada ya kusema kwamba hata iweje mama mzazi wa Diamond Platnumz hataweza kuzungumza chochote juu ya mahusiano yake yeye na Zuchu, lakini vile vile hata mama mzazi wa Zuchu pia hataweza kuzungumza chochote juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na baby mama yake Zuchu bana. Kwa hiyo kwa kauli hii watu wameanza kungamua ya kwamba huenda akawa Diamond Platnumz bana ni kweli anatengeneza haya mambo kwa mitandao hiyo ya kijamii na kuwazuia watu wake wa karibu wasio wanazungumza kwa mitandao ya kijamii, kukanusha wala kukubali juu hiki ambacho kinaendelea. Mbadala wake waendelee kutengeneza tu maswali kwa baadhi ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wanavyoendelea kujiuliza maswali itakuwa rahisi sana kuendelea kufuatilia mahusiano yao. Kwa hiyo endapo kama wao watakuwa rahisi kufunguka kusema kwamba wanafahamu na kuelezea kila kitu, huenda wakalimaliza mapema ili zoezi, mbadala wake baadhi ya watu kushindwa kufuatilia penzi lao, na ndio maana akaamua kuzungumza hivyo ili watu wafahamu. Kwa hiyo huenda ikawa labda bwana mkubwa Diamond Platnumz alilewa bwana, akaamua ajikanyage juu hiki ambacho amekizungumza kwenye moja interview ambayo amehojiwa na kituo chake mwenyewe cha habari ambacho kinajulikana kwa jina la Wasafi Media bwana. Alizungumza kusema hivyo ya kwamba hata iweje mama mzazi wa Zuchu hataweza kuzungumza chochote juu ya mahusiano yao, lakini vile vile hata mama yake mzazi na Diamond Platnumz hataweza kuzungumza chochote juu ya mahusiano yao ambayo yamejawa na rumors. Kila siku amekuwa ni watu ambao wakiachana na kurudiana, kwa sababu tuliona hata Diamond Platnumz alisha kuzungumza kwamba yuko single na kuachana na mwanadada Zuchu, lakini vile vile hata Zuchu naye pia siku ya juzi tu hapa alishazungumza kusema kwamba yuko single na ameachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba alifungasha kile kilicho chake akahamia kwao Zanzibar, mpaka tukaona Diamond Platnumz alimfuata huko Zanzibar kwenda kumuomba msamaha yaishi ili warudiane. Kwa hiyo amekuwa ni watu ambao wanatengeneza tu attention, baadhi ya watu waendelee kuwafuatilia, kwa maana kwamba kwenye swala zima la muziki huenda ikawa labda kumekuwa na changamoto hivi kwa upande wao kutokana na watu kuwazoea aina ya muziki ambao anaimba. Kwa hiyo ameamua sasa waje na jipya katika swala zima la kutengeneza hizi rumors na kiki ili waendelee Kujipatia kipato bwana, ni kitu ambacho for sure kinaendelea kukaa kwenye mindset ya baadhi ya mashabiki. Huenda ikawa labda kuna siku moja Diamond Platnumz atatengeneza hizi kiki zake, lakini watu wasimfuatilie kutokana na tayari atakuwa ameshazoeleka kwa haya ambayo anayafanya bwana. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo amelizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kusema kwamba hata iweje mama mzazi wa Diamond Platnumz hataweza kuzungumzia penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu, lakini vile vile hata iweje mama mzazi wa Zuchu pia hataweza kuzungumzia penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, kwa maana ya kwamba penzi lao litabaki la wao wenyewe na wao ndo wanajua siri yao. Lakini mashabiki wakangamua kusema ya kwamba well, hawa bwana wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza tu hizi rumors, haiwezekani wazazi wao washindwe kufahamu mahusiano yao. Hakuna mtu ambaye anafanya mahusiano na mtu alafu wazazi wasijue bwana, ni mahusiano fake haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na kusema kwamba mwache tu Diamond Platnumz aendelee kutukomaza kifikra katika swala zima la kutudanganya kila siku. Kuna siku moja hatutaweza kufuatilia huu uongo ambao atakaodanganya na kuona kwamba tumemclash tu moja kwa moja. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza baadhi ya mashabiki baada ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Diamond Platnumz huenda ikawa labda alijikanyaga kuzungumza kauli kama hii, kwa maana ya kwamba za mwizi ni 40 bwana, amekamatika kwamba ni mtu ambaye anatengeneza trending ili aweze kuishi bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba Diamond Platnumz kwa nini alizungumza kauli kama hiyo kusema kwamba hata iweje mama yake au mama mzazi wa Zuchu hataweza kuzungumzia penzi lao yeye na Zuchu? Unahisi kwamba ilikuwa tu ni kuteleza kwa mdomo kwa sababu Diamond Platnumz alilewa, au unadhani kwamba alizungumza hilo ili aendelee ku make attention katika swala zima kutengeneza kiki zake ambazo anaziendeleza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii? Drop a comment hapo chini, tutakutana next video. Na kushukuru kwa time yako bana, tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa tuna trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.